Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Huu ni mwendelezo wa matukio yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 9 Machi mwaka 2024 ilikuwa ni siku mbaya pamoja na siku ya aibu kwake Secretary General wa chama cha UDA, chama chake Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kinachowakilishwa na Secretary General Bwana Cleophas Malala, ambapo aliweza kuaibishwa nyumbani kwake upande wa Kakamega County. Na hii embarrassment ambayo Cleophas Malala aliweza kupata iliweza kutokea kipindi ambapo walikuwa kwenye mazishi upande wa Western Kakamega. Na unajua kama kawaida ya mwanamurembe, mtu wa Western part of Kenya, ikiwa ni kipindi cha mazishi, upende usipende, na wanasiasa wako pale, lazima waweze kupiga siasa, na hilo halijawahi badilika. Sasa Mr. Cleophas Malala, Secretary General wa chama cha UDA, aliweza kujaribu kumuembarrass, yani kumpea aibu Deputy Governor wa kaunti ya Kakamega Bwana Ayubu Savula, ambapo Cleophas Malala alijaribu kuonyesha kifua akitaka kuchukua akuwe in charge ya program ya mazishi mahala ambapo walikuwa. Na unaelewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo mtu ambaye anajulikana ameweza kuaga dunia, unapata kwamba viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa wanafika ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafariji familia ya wafiwa. Sasa kipindi ambapo huyu bwana Cleophas Malala alipoweza kuchukua usukani kwa kifua, akajaribu kuweza kuwaita wanasiasa wote pamoja na wabunge wote kutoka upande wa Mulembe Nation, Western part of Kenya, ambao wako kwenye Senate, bunge, ili waweze kukuja waweze kujiintroduce. Na unajua kipindi ambapo mtu sasa ameweza kuchukua usukani akiwaita nyinyi muweze kukuja kujiintroduce, inamaanisha kwamba yeye ndio kusema kutoka eneo lile la Western. Let me tell you Maina, no one attempted to come out, kwa sababu bwana Cleophas Malala alijaribu kuchukua program akitumia maringo, akitumia kifua. Ilibidi Cleophas Malala kuweza kuachana na mic, kuweza kupenda kuelekea kwake Ayubu Savula, kwa sababu aliweza kujionea aibu baada ya hawa watu kuweza kukataa kumsikiliza. Hii ndiyo taswira.
Namuita Secretary General wa chama kikuu cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala kutoka hapa Navakholo. Karibu Mheshimiwa Malala. Sema tumeingia kitengo ingine. Sasa Mheshimiwa Savula utakaa chini. Sasa mimi ndio master of ceremony. Nataka kuendesha hii ceremony. Hapa ni nyumbani. Na hawezi kuja kutupanga hapa. Ningependa sasa tuite sasa wabunge waongee. Sasa tutaita sasa wabunge wetu wa hapa Kakamega na kutoka nje. Nitaanza na mbunge wa Likuyani, Mheshimiwa ndugu yangu akuja aongee hapa. Haya, asante sana. Asante. Ni kama hawa watu wa ODM wamepanga. Sasa mimi nitasema hivi, Mheshimiwa Savula, kuja ita watu wako, ukimaliza nitaita wajumbe, nikimaliza nitaita gavana na nifunge chapter na tusonge mbele, sawa sawa. Mimi nimechaguliwa mara tatu, sawa sawa.
Huyu amekuwa senator mara moja ni MCA, hawezi kuja kutisha sisi hapa. Achana na hiyo upuzi, hiyo peleka Nairobi. Acha bwana, I'm senior than you by far. Kwenda mbali. Wajumbe, naita Mheshimiwa Mugabe kutoka Likuyani, kuja ongea.
After hii drama, mtazamaji wangu, Master of Ceremony I think alikuwa ni Ayubu Savula, iliweza kubidi akaweza kuchukua kipaza sauti na akawaalika wale wanasiasa wote kutoka upande wa Mulembe Nation ambao walikuwa kwenye haya mazishi, na kipindi ambapo aliweza kuwaalika waweze kujiintroduce, waliweza kumsikiliza, wakajitokeza kwa wingi na wakaanza kujiintroduce. Kuna huyu Honorable Wamboka ambaye aliweza kutoka eneo la Bungoma and in fact aliweza kuchaguliwa kupitia kwa chama cha DAPK chake Eugene Wamalwa. Aliweza kumlecture Cleophas Malala akamwambia kwamba you have to practice what we call humility. Lazima ukuwe na humility kuelekea kwa Wakenya. You can't control these people. You have to have what we call humility. Bwana Wamboka had to lecture Malala because Malala was full of himself. Alijaribu kujionyesha eti kwamba sasa yeye ndio ana control politics kutoka upande wa Kakamega. Vilevile Godfrey Osotsi aliweza kumlecture Bwana Malala na kuweza kumwambia kwamba Malala, ulikuwa mtu mzuri, lakini tangia ulipoweza kuingia upande wa UDA, upande wa Kenya Kwanza unaoongozwa na William Samoei Ruto, umekaa mkora, jinsi ambavyo William Samoei Arap Ruto amekuwa mkora. Malala tried even to mention something like a finance bill, akiwaambia eti kwamba wabunge kutoka upande wa Mulembe Nation waliweza kupigia finance bill kura, lakini akaweza kunyamazishwa. Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, aliweza kumnyamazisha na kumlecture Cleophas Malala akimwambia kwamba nyinyi ndio mmeweza kuwaumiza Wakenya kwa hizi taxes ambazo mnaleta. Akaweza kumwambia kwamba juzi tumeweza kusikia mkisema eti kwamba mnataka kuleta deputy president ambaye ni mwanamke, kitu ambacho ODM ilikwisha fanya kitambo. Yaani wanataka kuona jinsi ambavyo ODM inafanya kazi na wao wanataka kuifanya.
Hawa kina ndugu zangu Malala. Na Malala, wacha nikwambie, humility, humility kwa mwananchi wa chini. Hawa wananchi ndio wanakuweka kwa vyeo huko, wanakuweka hiyo kiburi ya chama cha UDA. Hawa wananchi ndio watalete chini, hawa wananchi ndio watalete chini. Na unajua ukienda mahali uliza watu, kaa chini, angalia mudi ya watu. Hawa ni wananchi ambao wameumizwa sana na serikali ya UDA. Kama ingekuwa mapenzi yao, wewe haungeongea hata hapa. Sasa ukipewa sauti hapa, kipaza sauti, wewe ongea na uende pole pole. KAKAMEGA oye!
Unajua Mheshimiwa Cleo ni rafiki yangu sana hata saa hizi, lakini nimeshangaa sana. Alikuwa mtu mzuri, mtu anasema ukweli, lakini kwa sababu amekaa na Ruto amejifunza uongo. Amekuwa muongo kama Ruto.
Ulisema nini wewe? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo mtupu. Uongo kabisa. Watu kama hao ndio kwa sababu wanaanguka kura. Kwa sababu ya uongo kwa matanga. Ndio hivyo. Mkienda Hansard, Mugabe alipiga no. Mkienda Hansard, huyu Jack alipiga no. Wacha uongo kwa matanga ya Bishop. Stop being foolish.
Vile Mheshimiwa Wamboka amesema hiyo kiburi ya UDA, watu wenye uwezo wa kukata hii pembe ya UDA ni nyinyi wananchi. Na nataka nikitembea Kenya mzima niwaambie wa Kenya, mkuwe kama wale wakulima wa avocado wa kule Murang'a. Watu yao wanakuja wanawaambia vitu ya uongo, wanafukuza hao. Baba Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa kwanza wa mgombea wa urais kuweka mama kama naibu wake katika uchaguzi mkuu.
Hiyo ilifanyika mwaka wa 2022. Juzi nasikia kina Malala ati wanasema sasa Riggy G atakaa sijui na Ruto, ati wasikizane waachie mama in future, vitu ambayo ODM tayari imefanya.
Lakini unahisi ni kwa nini Bwana Cleophas Malala aliweza kupigiwa kelele, akakaa humiliated, akakuwa lectured upande wa Kakamega? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajua yale ambayo yaliweza kusababisha Cleophas Malala kuweza kupigiwa kelele upande wa Kakamega. Lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, wananchi waweze kupata taswira kamili. Tukiwa tunaendelea mbele, mtazamaji wangu, kuna challenge ambayo tunaendeleza na ninashukuru Mwenyezi Mungu inazidi kusonga mbele. Tunaomba kuweza kumjengea Mama Monica kanyumba kadogo hivi kwa sababu hali yake si nzuri, yeye ni mgonjwa, na kuomba uweze kusikiliza hii taswira. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahii nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nadhani kwamba mtazamaji wangu umekwisha msikiliza na umeweza kumuelewa Mama Monica. Kuna wale ambao wameweza kusimama naye, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, kama vile Mary Awuor, Robert Odur, Asunta Nadine, Philippines, pamoja naye Peggy Katubi wameweza kuchangisha kitu kidogo chao ambacho wako nacho. As we speak right now we are at 34,649. Mtazamaji wangu, tunazidi kusonga ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba. Tafadhali ikiwa uko na 50, 100, 200, 500, 1000, 5000, 10,000, tafadhali sukuma hapa hivi na Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba tu two bedroom. I think umeweza kumsikiliza jinsi ambavyo ameweza kueleza. Unahisi ni kwa nini Bwana Cleophas Malala mwenye aliweza kuingia na kifua sasa kwamba wao ndio wako uongozini, aliweza kupigiwa kelele, alikuwa lectured, aliweza kukuwa humiliated? Reason number one ambayo iliweza kusababisha haya yote yakaweza kumpata Bwana Cleophas Malala, Kenyans in general and leaders, they are tired with fake promises and lies from Kenya Kwanza, including Cleophas Malala. Wakenya wameweza kuchoka kabisa na uongo wa serikali ambayo iko mamlakani. Kipindi ambapo serikali hii imekuwa ikiwaambia Wakenya kwamba tutawatimizia hii, tutawaletea hii, hamna kitu ambacho wameweza kutimiza.
Na badala Cleophas Malala aweze kusoma mood jinsi ambavyo hawa viongozi kutoka upande wa Kakamega waliweza kumwambia, ndiposa aone kitu cha kuzungumza, yeye akaweza kuchukua kipaza sauti, akaweza kujifanya kwamba sasa kule ni nyumbani, akaanza kuwadharau viongozi wengine bila kujua kwamba serikali yao imekuwa ikiwadanganya Wakenya kwamba tutashukisha gharama ya maisha, tutashukisha taxes, tutawaundia vijana ajira, lakini hakuna kitu ambacho umeweza kukitimiza. So kutokana na fake promises pamoja na lies, yani ukora, mambo haya yaliweza kusababisha Bwana Cleophas Malala kukuwa humiliated, kukuwa lectured pamoja na kukuwa chased upande wa Kakamega. In fact, aliweza kuambiwa kwamba asiwahi leta ukora upande wa Kakamega. Hiyo ndio sababu number 1. Sababu number 2 ambayo iliweza kufanya Cleophas Malala mwenye alikuwa anamwakilisha William Ruto kupigwa kelele, kukuwa humiliated upande wa Kakamega. As we speak, UDA and Kenya Kwanza government is a no-go zone in Kakamega. UDA na Kakamega, yani UDA na Kenya Kwanza hawana usemi wowote katika upande wa Kakamega County. Na tunaelewa kwamba Kakamega ni kitovu cha siasa za Mulembe Nation. As we speak, katika uchaguzi uliopita chama cha UDA hakina hata mbunge mmoja kutoka upande wa Kakamega County. Hata mbunge mmoja hakuna. Watu ambao wanajaribu kukuwa na wabunge ni chama chake Musalia Mudavadi cha ANC, na sio wengi, wachache tu. Sasa how comes Bwana Cleophas Malala mwenye anajua kwamba Kakamega UDA haina wabunge, Kenya Kwanza haina wabunge wengi upande wa Kakamega, watu ambao ni wengi ni chama cha ODM pamoja na Azimio la Umoja wa Kenya, na anajaribu kuwa introduce kama nani? Nani atamsikiliza kama UDA yenyewe haina mbunge upande wa Kakamega? Angeintroduce nani? So wameweza kupata funzo kwamba Kakamega County is a no-go zone. Lile eneo ni lake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na iwapo William Ruto atataka kuweza kupata kura za Mulembe Nation, lazima aweze kupitia kwake Raila Odinga, sio kupitia kwa Musalia Mudavadi, sio kupitia kwake huyu Speaker Moses Wetangula. Wale hawana usemi. I think umeweza kupata taswira, hawana usemi. And finally, sababu ya mwisho ambayo iliweza kufanya Bwana Cleophas Malala kuweza kukuwa humiliated na kufukuzwa, it's because of Kenya Kwanza punitive policies ambazo zimeweza kuwaumiza Wakenya. Bwana Cleophas Malala was trying to lie to Kenyans that even Azimio MPs from Kakamega voted for affordable housing. Bwana Cleophas Malala was trying to lie that even Azimio MPs tried to vote for finance bill, but aliweza kunyamazishwa na akaweza kuambiwa kwamba hizi taxes ambazo mmeweza kuleta hapa nchini, hizi punitive policies ambazo mmeweza kuleta hapa nchini, ni nyinyi wabunge wa Kenya Kwanza UDA ndio mliweza kupigia. Azimio hawakuweza kupigia haya. So Cleophas Malala alikuwa anajaribu kuweza kuharibia jina wabunge wa Azimio ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau anatuliza joto ambalo lilikuwa limeweza kumkaba koo upande wa Kakamega. Na I think sasa hivi mahala ambapo William Ruto yuko na Cleophas Malala wapo, wameweza kugundua kwamba Kakamega is a no go zone. Kakamega hauwezi ukachukua ukora pale. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hii drama yote kuweza kutokea upande wa Kakamega kipindi cha mazishi? Ungeambia nini mrengo wa Kenya Kwanza? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Vile vile mtazamaji wangu, tafadhali 50 yako, 100 yako, 200 yako, 500 yako, 1000, 5000, 10,000, hata 20,000, mabati, miti, misumari itaweza kusaidia tuweze kuhakikisha kwamba tunawekea mama huyu Nyumba. Just imagine hiyo nyumba ni gunia zimeweza kuundiwa. Anyway, tupatane kwa kanda ijayo.